Wajane wapatao 600 wamekongamana katika eneo la Kimana huko Kajiado Kusini ambapo walishiriki michezo mbalimbali pamoja na kupata fursa ya kuzungumzia changamoto zinazowakabili ikiwemo suala la dhuluma za kijinsia. Robert Masai anatuarifu zaidi.
Baada ya kukaa nje ya mchezo huu wa kuruka kamba kwa miaka mingi, kina mama hawa ambao ni wajane walipata fursa ya kujikumbusha namna walikuwa wamebobea kwenye mchezo huo miaka ya hapo nyuma. Walikuwa wamefika hapa kuhudhuria hafla ya siku moja ya kuanzisha muungano wa wajane katika eneo hili la Loitoktok, ukileta pamoja makundi 30 ya wajane kwa lengo la kuzungumzia masuala yao kwa sauti moja.
Tuliona ni vizuri tukae katika umbrella moja ambaye inaweza tutetea haki za watoto wetu na haki pia za mashamba yetu. Na kwa saa hii tunaona tuna mwelekeo mzuri na pia tutakuwa na mwelekeo zaidi kwa sababu tunajua network yetu itakuwa sawa.
Wamekuja kwa sababu ya kuongea challenges wenye wanapitia na umoja. Kuna ma challenges wengi, mambo mengi wajane wanapitia, especially mambo ya shamba, mambo ya kunyanyaswa, gender based violence, wanapitia hiyo mambo yote. Na sasa kwa siku ya leo tumewaleta pamoja na wamesema wataungana pamoja ndio waweze kuhakikisha wameweza kusimama na sauti zao zimesikika kama wajane wa Kajiado South.
Kwa miaka mingi kina mama hawa wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali ikiwemo jamii kuwapokonya urithi wao baada ya waume zao kuaga dunia, hatua ya kuja pamoja ikitajwa kuwa itasaidia kupambana na dhuluma hizo.
Unaweza nyang'anywa shamba lako, lakini tukiwa katika alliance kuna umoja ambaye itaweza kutusaidia na pia kupata mwelekeo wa kupata pia mashamba zetu.
Wakati wowote serikali inapoangalia watu ambao wanahitaji kusaidiwa, wakati mashirika kama sisi na wengine ambao wanaangalia kusaidia watu katika jamii, wakati ambapo hata tunapeana chakula, tunahakikisha kwamba kikundi kama hii ndio tunawapatia kwanza.
Pia hafla hii ambayo iliandaliwa na wakfu wa Hope Beyond ilitoa nafasi kwa kina mama hao kushauriwa kuhusu namna watasaidia kwenye vita dhidi ya ukeketaji na ndoa za mapema ambayo bado ni kero hapa Loitoktok.
Watoto wa kike wa Kimasai wapewe wasome na wasirudi tena kunyang'anywa haki zao, wanaozwa wakiwa wanaozwa na ndoa za mapema, na saa zingine wanakeketwa, saa zingine wanapitia shida nyingi. Unakuta mtoto mdogo tu wa Kimasai amekaa katika hali ya kuchanganyikiwa.
Wewe ukiwa mjane, sio tu kumaanisha ya kwamba wewe umewekwa katika ile kaburi ya kusahaulika. Wewe bado ni mtu wa maana, unafaa kupendwa, unafaa kusikizwa, unafaa kuwa na matumaini ya siku zijazo.
Baada ya makundi hayo ya kina mama kuungana, wanapania kuanzisha miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji, kilimo, upanzi wa miti miongoni mwa mengine, ili wapate fedha za kukimu familia zao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kimana, Kajiado Kusini.